One Dream Boy.
It's magic, baby.
Ikoli manager.
Unapozaliwa unalia, sijui sababu huwa ni nini, ndo limechomoza jua, mwanzo safari maishani. Chochote utakacho haki kusumbua wazazi, wazi wogopi macho, popote unamwaga radhi. Ni kama Adam na Hawa Eden, kabla ya upeo, akili haijafumbuliwa, chochote unakiona ndio. Hatimaye jema na baya unaanza kung'amua, mwenzako wakienda chaya unaenda kumsemea. Unafikia wakati shule ukaongeze maarifa, ni moja ya mkakati ukuwe ulijenge taifa. 0 mpaka 17 ndo utoto unafahamika, kifuatacho ujana ubaba, hii raundi imekamilika.
Mika. Nilipokuwa mtoto kila kitu nauliza najibiwa. Nilipofika miaka 18.
Haya maisha ya kula majani kama mbuzi kila siku, yaani sijayazoea kabisa. Da, yaani najikatakata tu. Nilivyokuwa kwetu nilikuwa nakula nyama mwenyewe, najinafasi. Da.
Huwa alikuwa anakula nyama kila siku.
Hivi tena
Hamna wapi?
Kelesha bwana hujui.
Najiongelesha wapi wewe toka lini? Wewe kwani maisha magumu kushinda hata yangu?
Basi majirani wanasikia.
Hamna, naona unaningopea.
Hamna bwana mme wangu, mnaambie.
Haka niangalie. Naona majani.
Si ndio maisha ambayo unayataka jamani.
Naona ugali.
Ugali huo.
Sasa leo nataka kufanya bonga surprise.
We, ndo anakupendaga mme wangu. We, usiniambie.
Wewe kila siku ba ugali tu.
We, leo surprise gani?
Asili yangu sishakwambia surprise.
Ah, we. Yaani hapo ndo napenda.
Au sio?
We.
Basi baridi.
Aya bwana, nakutakia uendapo urudi salama.
Poa. Haya. Nani ndo hajarudi shule bado?
Hajarudi ndo napikia hapo ugali.
Au sio? Poa basi baadaye.
Aya, nakuombea urudi salama.
Haya haya.
Aya.
Oa Kavela. Kavela.
Oya oya, nani?
Mudi hapa.
Ah, Mudi.
Ya.
Nakuja mwanangu.
Poa poa.
Imekuwaje mwanangu? Kama kawaida.
Fresh vipi mtu wangu? Sana mbona uweka mtu wangu?
Mwanangu, samahani, harakati za usiku nimejikuta nimechelewa kulala rafiki yangu.
Au sio?
Matokeo yake ndio nimechelewa kuamka rafiki yangu.
Poa poa, maanake naona muda
Baba, bunduki lako hilo nimechoka kulea lako.
Wewe mwanamke, naomba tusikiliane siku asubuhi asubuhi asubuhi, unasikia? Chukua mwanao ondoka.
Hey, nimechoka bunduki lako hilo, nimechoka na bunduki lako.
Nishakwambia sitaki mtoto, chukua mwanao ondoka. Halo, chukua mwanao ondoke. Shakuwa jau rafiki yangu hivi.
Poa baba vipi? Wasema kama vipi utanicheki kwenye simu? Maanake naona ishakuwa mengine tena.
Ah, wewe nenda tu bwana. Wewe nenda bwana. Ah.
Unapozaliwa unalia, sijui sababu huwa ni nini, ndo limechomoza jua, mwanzo safari maishani. Chochote utakacho haki kusumbua wazazi, wazi wogopi macho, popote unamwaga radhi. Ni kama Adam na Hawa Eden, kabla ya upeo, akili haijafumbuliwa, chochote unakiona ndio. Hatimaye jema na baya unaanza kung'amua, mwenzako wakienda chaya.
Bwana mjomba. Mchele huu shinga?
1500.
Ah, 1500 mjomba, jana suko 1400 huu.
Umeshuka leo huo.
Ah, mjomba wewe.
Huo umeshuka leo huo.
Ah. Ah, kulikuwa 1400 bwana.
Huo umeshuka leo mjomba huo.
Ah. Poa basi. Fanya 1400, pima kilo 1.5, nupima nusu na robo.
Nusu na robo.
Eh.
Haya poa.
Unaiva huu?
Huo unaiva huo, hata na moto wa makaratasi unaiva huo.
Ah, mjomba wewe.
Amini.
Laini.
Huo laini huo.
Baridi.
Huo unaiva huo.
Poa, weka kweli.
Wewe usipate shida ya kuni wala nini.
Au sio?
Tafuta maboksi unaweka fresh unaiva huo.
Ah? Mjomba muhimu sana bwana mjomba.
Kwa nini?
Ah. Mwambia inaonekana utaniambia hata na kisoda unaiva.
Huu unaiva hata, yani huo fresh huo.
Nipike na kisoda. Ah.
Ah, bwana.
Fresh vipi? Ah, baridi.
Hapo.
Nusu na robo nusu.
Huo nusu na robo huo.
Ah, mbona mdogo huu bwana.
Ah, huo mwingi sana huo babu.
Ah, inakuwa shilingi ngapi?
Ah, huo mwingi sana huo. Kama 1100 hivi.
1100. Ah. Yeah. Ulikuwepo.
Mbona bado 100 hapo?
Bado 100? Mjomba mwanao ujue. Hii hapa.
Hapo fresh.
Fresh.
Karibu tena.
Bwana poa mjomba. Kiko changu kimechanika chanika sio? Unajua sisi bwana.
Umeokota nini wa mfuko? Ipo mimi pia 200 hapa.
Hawa 200 bwana utumia mwenyewe bwana.
Haya bwana mjomba.
Haya bwana mjomba.
Karibu karibu bwana.
Haya poa poa mjomba.
Poa poa.
Nilipokuwa mtoto kila kitu nauliza najibiwa. Nilipofika miaka 18 eti nimekuwa kila kitu nakijua.
Haya mwenzangu, wewe vipi?
Umeenda na mtoto unarudi bila mtoto. Mtoto yuko wapi?
Kwa baba yake mama.
Umemwacha kwa babake?
Ndio.
Nimelea mimba, nimekulea wewe, nimelea mtoto. Leo mtoto upeleke hivyo kwa babake kizembezembe.
Mama, na mimi nimechoka, na mimi binadamu tu kwa baba yake.
Kwa nini upeleke kwa babake kizembezembe kama hivi?
Mama, nimebeba miezi 9 tumboni, nimejenga kuzaa mama, nimechoka kwa baba yake.
Wewe niondolee upumbavu wako hapa.
Mama, nimechoka.
Kamchukue mtoto sasa hivi. Tatizo mimi nimepata naye shida. Wewe mwenyewe unajua toka mdogo mpaka sasa hivi, toka mimba mimi nakulea mpaka sasa hivi. Leo umejifungua ndo umpelekee mtoto. Wewe unajua chungu ya kulea mimba wewe?
Ona uchungu wa mtoto.
Eh? Nimelea mimba. Wewe nakwambia hebu nenda kamchukua mtoto.
Mama!
Nimezipata habari bibi ulikuwa unadanga.
Unaishiwa pozi, unabaki umejinamia, unatamani umweke konzi na hauwezi kumkemea.
Demu huyo. Demu hapana, demu kwenda.
Kwani babu, mbona umetoboa masikio?
Kulia unatamani, kucheka unazugazuga, ubisho wa heleni uzeeni.
Yaani kwenye mita.
Ah, anko.
Oya vipi?
Kama kawa.
Vipi mdogo wangu?
Oh, vipi fresh?
Kama kawaida.
Fresh.
Kama sawa.
Naona safi.
Safi.
Au sio?
Eh.
La, naona mzee wa kupakuliwa huko.
Ah, kwa hiyo ndo kukuliwa.
Acha zako wewe.
Umesikia?
Eh.
Hapo mdogo wangu si anaishi kwao pale.
Eh.
Kwao pale mama yake ile, huyu akirudi yani anakuta mama yake kashapakua tayari msosi. So unajua kwa anachukua anakula.
Ah.
Tofauti na mimi. So unajua mimi mwenyewe toka kutafuta napakua mwenyewe.
Mm.
Mimi naona sometimes namwambia mke wangu lete jungu zima anapiga. Sasa huyu hawezi kuchukua jungu zima.
Huyo abakuliwa.
Huyu sio huyu. Mimi mwenyewe wale wanangu umeona? Wanangu wenyewe wanapakuliwa sana.
Maona wa kiume kike.
Ilo wa kike, wa kiume sana sana ule Steve.
Eh.
Ndo kashapakuliwa sana na mamake.
Eh.
Mamake kampakulia sana. Ubwabwa nini akienda shule, akirudi anampakulia anamweka kwenye bakuli. Ndio hivyo.
Ah, mimi napakwaga mwenyewe bwana shaka.
Huyo Steve.
Mimi ndo napakua mwenyewe. Sio mimi natafuta. Muona mdogo wangu?
Wewe sifa za house.
Muona mdogo wangu huu mchele. Muona? Tamu tamu kidogo. Mchele mwanangu. Nanunua sana ya mafuta sina. Sina nini? Sina nazi. Mchele mwenyewe nazi. Mimi naenda bondeni pale. Naenda kuangalia nazi ya kuokota katoe kitu mchele wake nazi.
Za watu hizo lakini.
Wewe za watu wapi?
Acha zako wewe.
Wewe watu wenyewe ndo sisi.
Unajua uishe dogo.
Wewe mtoto acha dharau wewe. Wa baridi wa kupakulia.
Haya, wewe unazingua bwana wewe.
Oa. Oa sawa sawa kama hivyo bwana.
Haya bwana. Endelea mwanangu.
Fresh. Sema
Unapozaliwa unalia, si sababu huwa ni nini? Ndo limechomoza jua, mwanzo safari maishani. Chochote utakacho haki kusumbua wazazi, watu wogopi macho, popote unamwaga radhi. Ni kama Adam na Hawa Eden, kabla ya upeo, akili haijafumbuliwa, chochote unakiona ndio. Hatimaye jema na baya, unaanza kung'amua, mwenzako wakienda chaya, unaenda kumsemea. Unafikia wakati shule.
Tampata supu wa kibwengo leo. Nunua mchele nazi hakuna. Yaani nakuta vidaka. Sema mwanaume atakula tu ila atachelewa kula. Kula atakula ila atachelewa kula.
Maanisha nitapata. We. Ah. We. We mtoto. We. Upo na nani? Ha? Mtoto kweli au? Ah, sasa mtoto kumbe jini. Hili balaa gani tena hili? Wewe. Eh? Njoo. Ni mtoto huyu jamani. Wewe. Nikuja na nani hapa? Eh? Ah. Na mama. Oh, baada ya kuokota. Mimi nimekuja kuokota nazi, nakutana na watoto. Awe jini unaniektia. Mwenye maisha yangu magumu. Ah. We bwana, we baki bwana, mimi watoto sitaki bwana. Da. So bwana, niliamini muda wote bora ulikuwa ulii. Bana dhambi huku. Mtoto sijui kata nani. Bwana msilie bwana, utajua mwenyewe maisha yako bwana. Bwana. Ah. Ah, njoo. Njoo basi. Njoo, njoo. Mtoto nimempa kanyamaza. Ya mambo gani ya jamani haya? Nani aloangusha mtoto? Ndio kazi ninayo. Leo ili bana. Ah, si. Leo. Oh. Oh. Takuwa kiko. Basi, twende.
Nyuma unang'ang'aa macho, matendo yako ya nyuma leo yanakutoa jasho.
Nilipokuwa mtoto kila kitu nauliza najibiwa. Nilipofika miaka 18 eti nimekuwa kila kitu nakijua. Ujana maji moto hilo sikuwaza, imefikia uzee ananiunguza. Baba sina hata mama lishazika, leo maswali ya wajukuu yananiumiza. Yeah.
Leo milima imekutana eh?
Yananiumiza leo.
Raundi tatu, mtoto, ujana na uzee.
Oh. Raundi tatu, Vela one, Dream Boy, yeah.
Odi.
Raundi tatu, raundi tatu.
Odi.
Karibu kijana.
Asante.
Karibu.
Samahani wa. Samahani mamoja.
Kitandani.
Hamna, hapa hapa tu. Bwana blaza, samahani. Mimi na shida.
Shida gani?
Shida yangu blaza, hapa nyuma kwenye mpoli hapa kwenye minazi minazi. Ni pale nilikuwa natafuta tafuta kazi nini. Nikamkuta mtoto pale kati.
Mtoto?
Sijui utakuwa unamjua.
Kweli sura ngeni.
Oh, blaza, hamna hata jirani labda huku.
Ila labda cha kukusaidia kwa mjumbe pale. Sawa. Labda uende ukamwelezee kama ulivyonieleza mimi, uenda akakusaidia.
Yeah. Basi labda nikuachie blaza uende wewe labda.
Ah, utakuwa mtihani. Unaona hapo ulikuwa unagonga muda wote mimi nimekaa kimya. Nilikuwa nafikiria nitakula nini. Lakini uniachie huyo mtoto utakuwa mtihani.
Ni sio wangu.
Sawa. Hilo ndo kama nilivyokuambia kwa mjumbe pale. Basi poa.
Basi.
Karibu bwana. Karibu sana.
Kavela, we Kavela, Kavela,
Unataka nini kwangu?
namtaka mtoto wangu.
Wako.
Nimemfuata mwanangu.
Nilikwambia lakini sitaji mtoto. Mwanao nishamtupa kamtafute porini.
Umemtupa?
Nimeshamtupa mimi.
Umemtupa?
Ndio nimeshamtupa mwanao.
Umemtupa mwanangu?
Nenda katafute porini kule na nikitoka ndani ama zangu ama zako. Toka.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Za nyumbani.
Salama bwana.
Kwema, karibu.
Asante.
Karibu kiti ukae.
Ah, samahani nilikuwa nauliza hapa ndo kwa mjomba.
Eh, ndo mimi. Karibu basi njoo tukae. Karibu kae, mimi nitakaa hapa chini. Karibu mgeni wangu.
Na mimi nimetoka mwenyewe hata hapa hapa na
Basi ngoja mimi nikae. Naopa kiti tena.
Ah, toka kwetu mama za nyumbani huko.
Za nyumbani kwenu? Salama.
Huko safi.
Na habari gani?
Mimi na shida mama.
Nakusikiliza.
Shida yangu nilikuwa katika mihangaiko huku na hangaika hangaika huku mapolini huku. Kwa mimi nikawa nimekota mtoto hapo mapolini. Kwa mimi dazi leo hii nimehangaika kuuliza uliza baadhi ya majirani, wao wakanielekeza, wakaniambia kwa mjumbe ndo nimekuja.
Lini? Sawa. Kwa hiyo shida yako nataka nikusaidieje?
Ndio hivyo, kutokana na mazingira wa mtoto mimi nimemkota.
Lakini huyu mtoto ni wa serikali, inabidi twende serikali za mitaa, twende tukaandikishane pale. Unaona? Kwa hiyo wao watajua process gani wafanye. Ngoja nikachukue karatasi na peni ili tuandikishane.
Haya.
Haya.
Wanawake wengine wajinga kweli. Yaani mtu unabeba mimba, unazaa, unatupa mtoto. Eh?
Kweli.
Mtu kafikia hatua hii kweli mtoto tena unakuja una nani? Jamani. Ili nikuandikie uende ukaripoti kule.
Jina lako nani?
Naitwa Amani Mpoki.
Unakaa nyumba namba ngapi?
Voda. Nyumba namba 31.
Maeneo gani?
Hapo Voda.
Kipera Voda. Tangu uanze kuishi pale una miaka mingapi kwenye hiyo nyumba?
Pale na miaka kama 4.
Mjumbe wako kule anaitwa nani?
Naitwa Mnyo.
Namba yako ya simu?
07 12 65 88 37.
Huyu mtoto umemwokota lini?
Leo.
Wanawake wengine yani. Yaani mtu namtupa mtoto hivi. Umebeba mimba, umezaa vizuri, unaenda unamtelekeza mtoto. Yaani swala inabidi uende serikali za mitaa hii. Tena sasa hivi.
Sawa.
Aisha kuandikia hiyo barua, kwa hiyo barua hiyo inabidi uende serikali za mitaa. Ukishafika pale serikali za mitaa, wao watajua nini wakusaidie. Haya masuala ya muhimu usipuuzie.
Sawa sawa.
Wao kule watajua kama mambo ya polisi wapo watajua wao.
Sawa. Asante.
Haya, karibu tena.
Mnaenda.
Haya, karibu tena.
Mimi naenda. Mimi wewe umenipa ni balaa kubwa.
Basi poa, mimi nitakusaidia. Ngoja kwanza nichie. Poa, baadaye poa. Bwana Amani. Vipi kulikoni?
Ilikuwa ni vipi?
Ah, mbona hivi?
Mimi nimepumzika.
Unapumzikaje sehemu kama hii bwana Amani? Vipi, kuna tatizo?
Sikiliza mwanangu. Mimi nimetulia tu, wewe unaweza kaenda.
Amani bwana, haiwezekani. Wewe niambie kama una tatizo mwanangu.
Bwana mwanangu, mimi nilikuwa nazunguka zunguka huko bondeni hapo kwa Kapuge.
Bonde lipi? Huu kwa hapa bondeni hapa chini chini hapa?
Kwa Kapuge. Ehe.
Ehe.
Sasa katika kuzunguka zunguka, unajua? Nilikuwa natafuta nazi, si unajua mchele tena nimetoka na mchele.
Eh.
Tafuta nazi nini? Mwanangu baada ya kuokota nazi ndo nimekuta mtoto. Yaani nimekuta mtoto kwa katikati ya pori. Yaani hapa dakika ya mwisho nimetoka kwa mjumbe, kanipa karatasi, kaniambia niende serikali ya mtaa.
Hayo mwanangu. Eh. Nikwambie kitu Amani. Wewe unafeli. Wewe laiti kama watoto ungekuwa unaokota ndio ungekuwa ni hela wewe mwanangu ungekuwa bilionea. Hivi wewe piga hesabu mpaka sasa hivi una vifaranga vingapi ambavyo umeviokota?
Mimi matusi sitaki bwana.
Sio matusi, mimi nakwambia kweli, mwanangu umezidi. Kwa nini sasa kila siku uokote wewe watoto? Wengine hawaokoti. Wewe ndio unaokota watoto.
Nisikilize mwanangu. Oa, wewe baada ya kukaa kunishauri la maana, mimi nikajua mwanangu labda utanishauri la maana, unaona naongea upumbavu.
Una hela nyingi sana. Sasa nakushauri nini mwanangu? Nikushauri nini wakati umeokota? Wewe kawaida yako wote kuokota watoto.
Ah.
Mimi nitakushauri nini?
Poa bwana, wewe nenda bwana. Nenda bwana.
Sema nini wewe unafeli? Ipo siku utaokota mengine mwanangu.
Nenda bwana.
Unazingua ndo nakwambia hivyo.
Wewe nenda bwana mwanangu.
Alafu sasa nikupange ile kazi ambayo ile kipindi kile nilikuwa nafanya ile nishaacha kitambo, sasa hivi niko Kariakoo. Napambana na hali yangu. Wewe endelea kukaa hivyo kwa utakuta vitu vyako utajua mwenyewe na maisha yako.
Wewe muuza maandazi tu.
Ah, mimi huyo, si ndio?
Ndio maana mtoto anakulilia, sijui mama yake. Njoo mchukue basi.
Poa, mimi mama yake si mama yake mdogo. Vipi?
Tony, Tony uko wapi mwanangu? Tony uko wapi? Ah, Tony.
Hajababuliwa jamani, mwacheni endelee kucheza. Wewe hujambabua, hujambabua Steven, hujambabua. Ingia kati hapo mwanangu, cheza. Hujambabua, hujambabua. Endelea, endelea, kazinge huko. Hivyo hivyo mwanangu, atikise hivyo hivyo.
Marahaba, acha kuendelea. Marahaba. Marahaba.
Asante.
Ah, hapo hapo. Endeleeni kucheza. Sasa hivi.
Salama. Vipi? Maana umepita pale sijakuelewa.
Ya, mimi naelewa.
Na mtoto umemtoa wapi?
Nisikilize.
Nakusikiliza.
Nikwambia surprise mmoja
Surprise ndio huyo mtoto?
Sio mtoto.
Ndio huyo mtoto.
Kwa hiyo nilipotoka kununua mchele, nisikilize basi.
Angalia ni mtoto huyo. Nakusikiliza.
Nilipotoka kununua mchele, nikaona hapa mimi la kununua nazi sina. Niende bondeni kule nikatafute nazi. Na mchele mwenzie nazi.
Na huyo mtoto mwenzie nani? Na huyo mtoto mwenzie nani? Ni wewe.
Kwa hiyo kwenda kutafuta nazi nimemkuta mtoto porini, katikati ya pori mtoto.
Amani, Amani, nimepata jibu. Nyamaza. Nimepata jibu. Huyo mtoto umesusiwa. Amani, huyo mtoto umesusiwa. Nidanganye?
Nisikilize, mtoto mimi sijasusiwa, mtoto nimemuokota.
Sikia, unatoka unaingia, unatoka unaingia. Kumbe umeenda kumzalisha huko mwanamke, leo kakususia mtoto. Amani usinidanganye.
Mimi
Amani usinidanganye.
mtoto mimi nimehangaika kutafuta wazazi wangu. Nimehangaika mpaka kwa wajumbe, mimi nimemaliza wajumbe wote.
Wewe hapo una mtoto. Umeenda pige pige, umeenda kuokota mtoto. Si ungemwacha, kwani ana faida gani ndani ya nyumba hii?
Mtoto huu mchanga umwachaji porini?
Mungu ana makusudio yake kumwacha kule porini.
Na Mungu ana makusudi yake kunipeleka mimi porini. Toka lini nikaenda porini?
Wewe kama una namna kulea, naomba utoke. Kwanza niangalie eti mimi nianze kulea mtoto. Bado mimi kulea mtoto.
Sijakwambia wewe mlee. Huyu tunafanya mpango ndo hivi na nipo mpango kutafuta wazazi wake.
Kama ushazunguka huko kwa wajumbe, hakuna mpango. Naomba Amani, toka na huyo mtoto. Nyumbani leo ulale.
Sasa mimi nitoke niende wapi?
Huko huko Unajua wewe si kwa mke wako.
Jamani sasa hapa mimi si ndo kwangu.
Leo ulali Amani. Naomba utoke na huyo mtoto.
Mimi nikudanganya wapi nakwambia ukweli.
Unaletea mkosi ndani ya nyumba yangu? Amani, naomba utoke, naomba utoke, nyanyuka. Naomba utoke, naomba utoke. Hey, mkosi huo tena umepata polini.
Nisikilize basi.
Polini. Unaletea mimi mkosi? Naomba huo mchele. Hii si ndo surprise. Surprise nitapokea kwa sababu nishachoka kula ugali wako. Leo nitakula mchele. Lakini naomba huo mtoto tena nisije nikakuharibu haribu. Yaani kwanza unachefua. Unachefua Amani.
Nisikilize basi yani.
Naomba utoke. Amani. Toka, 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 toka. Toka.
Mama.
Wewe vipi, mbona unalia?
Mwanangu.
Mwanao kafanyaje?
Mama kapeleka mtupa mtoto wangu mama.
Kamtupa tupa vipi? Mimi nilikwambia usipeleke mtoto kule.
Mama. Mtoto wangu kapea.
Hebu kaa, kwa nini ulimpeleka kwanza? Mimi nilikwambia usimpeleke. Wewe tatizo mbishi usikii.
Mama.
Umeona umemvuta bange mtoto kamtupa, tutampataje sasa?
Kapeleka mtupa mwanangu mama.
Tutampataje?
Mama.
Mimi nilikwambia hata tatizo mtoto uelewi. Mimi nimekwambia mtoto usimpeleke kule.
Mama.
Yule hafai. Kwanza muuni.
Mama kulikoni hapa?
Mtoto kapotea.
Mama.
Mtoto kapotea vipi? Imekuwaje?
Mtoto wake huyu kapotea.
Mama, mtoto wangu kapeleka mtupa mabondeni mwanangu kapeleka.
Kamtupa mapolini.
Mtoto huyo yupoje kwanza mama? Hebu niambie.
Mama.
Mweupe hivi kidogo, mnene mnene.
Mama.
Mweupe mnene mnene. Mbona mtoto hajapotea? Msio na wasiwasi wala nini?
Yuko wapi?
Huyo mtoto kuna jamaa fulani anakaa hapa kwa mzee Mpatila hapa kati.
Kaka, unasema kweli?
Wapi?
Sasa nataka kuongopea vipi dada? Wewe si umepoteza mtoto?
Ndio kakaangu.
Huyo mtoto hajapotea.
Wapi
Mimi ndo nakwambia sasa, kuna kijana fulani mzembe mzembe hivi anakaa maeneo hapo kati hapo. Huyo mzee ndo kawaida yake, huyo jamaa huyo.
kakaangu?
Anakaa kwa huyo mzee Mpatila. Kawaida yake ni hiyo hiyo. Mara kitoto hiki mara kitoto hiki. Anaitwa nani huyo? Nani huyo?
Hebu sikiliza kwanza tuelekeze.
Amani.
Amani.
Nyinyi mmesema mna nini mweupe mweupe hivi?
Mnene mnene.
Nilimwona naye Amani.
Ah, basi tunaomba mpeleke akamuone.
Kwa Amani.
Atampata kweli?
Kumpata tampata. Sema mama hata usijali.
Atampata. Kwa hiyo atampata hapo kwa mzee Mpatila.
Wewe mama atampata. Kwani watoto wengine wa kike wazuri wazuri hauna?
Nao mwanangu kibao watoto wazuri.
Sasa unafeli wapi mama?
Ah, mwenzangu watoto siku hizi hawasikii. Ukiambiwa tulia.
So asikii mama, watoto wazuri kama unao. Hiyo inabidi tuzingatie sisi.
Basi hapa lake ndo kama hiyo.
Sababu kama sisi mama unashindwa kutugea watoto wazuri, unawapa wengine.
Ndio.
Kwa nini sasa mama?
Yaani watoto wetu hawasito kibao.
Wewe niandalie kitu kizuri.
Wala usiofu.
Bwana mimi nakizingatia.
Inshallah tuombe dua.
Wewe basi poa, hamna neno.
Wala usijali.
Sawa mama, mimi nipo.
Ah, baba Mungu akujalie.
Basi hamna neno.
Yaani huyu alivyonikera. Mtoto wa kwake kabisa yule. Alafu ananiambia kamuokota. Yule wa kwake, yule wa kwake kabisa wa kwake. Haiwezekani. Kasusiwa huko na mwanamke wake, alafu aje kuniletea mimi ile. Inahusu. Mimi mwenzangu nakataa. Kwanza Mungu nashukuru umenipa tu ujasiri wa kumtimua. Maana yule mwanaume yule ajifanya yeye ndio yeye. Kitu gani? Kuzaza na mwanamke mwingine kuniletea niletee mie inahusu.
Dada za saizi dada.
Salama.
Samahani, nimemkuta Amani.
Amani, nani yako?
Nimeambiwa kamukuta mwanangu, nimeelekezwa hapa kwako.
Amemwona ulozaa naye.
Hapana dada, kamukuta mimi nimeelekezwa tu.
Kwanza unanichanganya. Hebu ongea vizuri. Jiamini.
Mimi nimepita huko nimeulizia nikaambiwa kina Amani ndo hapa. Kwa hiyo nimeelekezwa nije hapa mwanangu ndo kamukuta yeye, naomba kama yupo naomba nitie mwanangu dada.
Kwa hiyo unataka kusema Amani kamokota mtoto ni wa kwako?
Ndiyo dada, naomba. Ndiyo dadangu, mtoto wangu.
Mungu wangu. Amani nimemtimua sasa hivi. Kaletea mtoto. Mimi kazani kazana na mwanamke wake nje, kumbe ni wa kwako.
Ndiyo dada, nakuomba, nakuomba dada, nakuomba.
Mungu wangu. Sasa dada, kwa msaada wangu mimi, Amani sijui alipoelekea, ila nahisi atarudi. Hana ujanja wowote kuondoka katika nyumba hii, lazima atarudi. Kwa hiyo nachokuomba umsubiri kama una uwezo.
Ndiyo nitamsubiri hata saa 8 za usiku, nipo hapa tayari kumsubiri.
Sawa, twende kwenye chumba changu kile pale, maana nimekuja mara moja tu kuchota maji. Umesikia? Sawa, twende.
Yaani kama ndo nilivyokupanga yani, mimi sielewi. Yaani sielewi, yani hapa nilipo akili yote yani naona yani kama sio yangu.
Makubwa.
Makubwa. Yaani baada ya unishauri ndugu yangu, wewe unaniambia tena makubwa, mimi najua utanishauri dadangu.
Hivyo mwanamke wako naye ana akili?
Hivi hata ungekuwa wewe ungekubali?
Eh? Ah, wapi?
Wewe mtoto umetoka naye huko, hata ungekuwa ungekubali, wewe ungekubali.
Hapana, hapana.
Yule wa mara kwanza umwapeleka kawakubali, na huyu hapa umpeleke tena.
Tumemuoa ndugu yangu pale, sisi tumeoa ndugu yangu, sisi pale sisi tumeoa, hatujaolewa. Eh? Wewe anakushinda yule wewe? Anakushinda yule wewe kupeleka pale mtoto anakushinda. Hivi kabisa naona timuliwa ndugu yangu kabisa na unaondoka timu.
Sikiliza bwana. Yaani mimi ndio hivyo mimi ninavyokuambia, mimi kanifukuza huko kanikimbiza, yani huko wenyewe sijui hata itakuwaje. Kwa hapa la msingi mimi ninachokwambia mimi, mtoto huko ndani alipolala abaki kulala ndani. Kesho asubuhi mimi nitakuja, maana kule serikali ya mtaa nimeambiwa kesho niende. Kwa hiyo pale nikienda kuripoti naenda naye wapi nani polisi naenda kuripoti. Kwa hiyo mimi kesho nitakuja kumchukua.
Ndugu yangu sikukatalii. Wewe shemeji yako si unamjua? Wewe shemeji yako mgeni naye. Akija huku kalewa ulabu huko, akija hata hajui kuuliza. Mtapigwa mimi mtoto wa nani? Kuto tabona bana mpaka kwako kuja kutafuta ushahidi kutia naibu mtaani ndugu yangu. Mimi hilo swala siwezi.
Kwa hiyo langu hata mimi wewe, maneno hayo wasema watu wengine sio wewe, wewe mimi ndugu yangu.
Bora hata na wewe kuliko mimi dada yako hapa nitapigwa nitagaragazwa hata siwezi ndugu yangu.
Wewe unataka mimi niumbuke.
Beba tu mtoto wako.
Baridi kanipe mtoto wangu.
Mtoto wako wewe beba nenda naye.
Poa, kanipe mtoto wangu, poa. Mimi sinajua ndugu yangu unanikataa.
Mimi hapa aje mjumbe na mwenyekiti, mtoto nitapokea.
Sawa, nikatae ndugu yangu kwenye shida nikatae.
Chukua mtoto wako.
Haya, sawa.
Na wewe kaka nimechukua hicho hapa.
Sawa bwana, mimi najua. Mama Mbembe.
Ilikuwaje mpaka kwenda kumtupa ule mtoto mapolini?
Sijamtupa dada, nilimpelekea mwanaume yani hata sijui kwambie. Nilimpelekea baba yake hataki kunihudumia.
Kwa hiyo baba yake ndo kaenda kumtupa huko.
Ndio nafika pale ananiambia eti kamtupa maporini mtoto.
Yesu wangu. Unajua nimemfukuza kwa mume wangu. Yaani nimechukua fimbo ya fagio, nimemtimua kama sina akili nzuri. Nikadhani ameenda kuzaa na mwanamke huko nje. Ndo kasusiwa kaniletea mtoto nilee. Nimemfumua na sijui kama atarudi.
Hey dada.
Anampiga.
Atarudi kweli jamani.
Mimi naamini atarudi kwa maana hana kwa kulala. Atazunguka kote lakini hapa atarudi.
Sawa dada, nitasubiri.
Ah, usiwe na wasiwasi shoga yangu. Kuwa na uvumilivu. Ila wanaume wengine bwana, sio hana akili. Yaani anachukua jukumu la kwenda kumtupa mtoto mapolini. Hivi kweli atakaa akafikiria?
Hey, mwanangu jamani. Kaka mwanangu.
Ngoja kwanza. Wewe mwanao, huyu mwanao kivipi?
Mtoto wangu kaka, nilimpelekea baba yake, kwa hiyo kamtelekeza kwa maporini, nimeelekezwa hapa.
Nisikilize. Mtoto nilipomwokota nimehangaika kote. Hakuna anayemjua mtoto. Nimehangaika sana.
Kweli kaka, ni mtoto wangu kweli, sikudanganyi. Nimeelekezwa kwako hapa. Mwanangu.
Mume wangu, nakuomba. Huyu mtoto ni huyu dada. Mimi mwenyewe nimemwamini. Nakuomba nawe muamini. Ni wa kwake huyo.
Nisikilize. Mimi nitakupa mtoto, lakini kwa sharti moja. Mtoto mimi nilienda naye serikali za mtaa mpaka polisi. Umenielewa? Wameniambia nirudi naye tu. Kesho inabidi nimrudishe. Kwa hiyo nikikupa wewe, mimi kesho nikirudi bila mtoto hawatonielewa. Kwa hiyo inabidi tuondoke wote tukaripoti.
Sawa. Mume wangu, naomba unisamehe kilichotokea.
Nishakusamehe yote. Mimi natoka. Lazima nitarudi.
Sema yenyewe bwana mwanangu mwanetu mwanangu. Afu kama galagala majigongo. Mwanangu. Kama
Sema shuti wapi video?
Hebu kwanza niangalie. Mbona hivyo kaka kama Kigamboni.
Mwanangu kwa umechelewa kidogo tu naye ungeondoka naye tu.
Huyu mchizi mimi wanashangaa sitoke.
Asitoke wapi ungemng'ang'ania?
Kwa nyinyi mnaangalia nini wanangu? Wewe una vitu hapa. Sasa mwanangu ana uwezo.
Oh, sikia. Oh, hivi unajua kuna issue hapo inatokea hapo kati? Mimi imetokea huko maeneo huko, kuna madoba kibao. Kuna jamaa huyo anaitwa Kavera, si unampata? Wamemchukua mwanangu, wamemchukua mwanangu kweli tena. Kamtupa mtoto mdogo mwanangu, mtoto mdogo. Kuna mdada fulani hivi kidemu chake hivi. Sikia sasa, sikia. Kamtupa mtoto, inasadikika kwamba alipomtupa mama familia yao ile ya ule mtoto wakamfuata kule, maana kuna jamaa fulani alimwokota. Kwa hiyo amemfuata kule, ndio hiyo process inaendelea. Mwenyewe hapa naona jabu jabu. Alafu na nyewe mmekaa hivi hivi kundi. Mwenyewe hapa naona jabu kukaa. Maana nimeona mapila kule mmejaa. Hapa nuku. Shanuka au ninapoangalia kule kaka. Ngoma ndo kama hivi. Wana mmekaa wewe.
Maisha yana raundi tatu. Hivi raundi tatu. Sasa umekuwa unaanza kuongeza rafiki, tayari kuchagua awe Mary ama Frenki. Kipindi cha bare ndicho kinachopotosha, ukiga kupenda starehe mazima unavuruga picha, utakosa nidhamu kwa kuchafua ulimi, vilevi bwana mademu utambe nani kama mimi, utajikuta unamwacha Mungu kwa kusingizia ubize, maskini utapiga
Wewe. Wewe mtoto.
Poa mwanangu.
majungu, tafuteni msitembekeze.
Pole sana kwa mtihani.
Saba idadi ya mafungu naweza pata au
Au nikuachie wewe.
Ah.
kakosa njia, naweza kanda ukungu rudi bahati ukikosa ya moto yanopunguza ndo maswada wajukuu kupunguza uzendo fainali.
Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia. Wewe uzee mbishi wakati unadaiwa. Tuliza mshono. Ngoja kwanza nikupange. Uona feri.
Rudisha.
Jaribu kutafuta bahati nyingine okote hela unilipe. Mimi hapa sikupi mfuko na mfuko unaondoka nao, wewe utajua mwenyewe.
Rudisha.
We, nini?
Rudisha mfuko. Rudisha mfuko.
Sikupi. Sikupi wala nikaushie.
Pozi, simu hiyo haipo.